Eh?
Aisee. Bana, mambo vipi? Unajua mimi bwana naitwa mzee wa burudani. Ninakumbuka zamani wakati niko South Africa nilikuwa nikisikiliza zile nyimbo za wale kina nani wale kina hawa kina sisemei ndo sisi tanasemea hawa kina nani hawa kina nani hawa kina Bob Marley kina nani hawa kina Lucky Dube.
Ah.
Ile bendi ile nyimbo ya One Love, ile nimo ukiangalia ile video ukichungulia vizuri utaiona sura yangu mnabisha.
We baba we.
Huyu Lucky Dube. Yaani hawa bana hawa.
Sawa. Tuseme kwamba yani ipo ehe. Umekuja na 20.
Sasa leo nimekuja na 20.
Eh.
Kwenye hili bana, hili kwa kweli limenifanya nichanganyikiwe. Ndio maana nikasema kwa sababu nyinyi masera ambao kidogo hapa kwa hapa kijijini ni kama wadogo zangu, nije niwape hizi taarifa ambazo zitawashitua. Bwana, hivi unajua huu mwaka huu naona kama naelekea kumaliza vibaya.
Sasa unajua wewe unapinda pinda. Huyu jamaa simuelewi.
Huwezi kuamini wakati nimetoka zangu kwenye biashara ya nani ya kuuza mtumba ba. Nimekutana na mademu hawa
Mmoja. Wawili.
Nimegonga.
Yote mbili.
Ah?
Yaani nimeua ndege hawa wawili kwa jiwe hili.
Umegonga.
Halafu sasa kila mmoja kwa wakati wake.
I say hizi zali ili zali la mentali. Unajua huyu jamaa huyu ana bahati sana. Kwa sababu hizi chances sisi tunazitafuta lakini hatuzipati. Wewe mwenyewe unakaa hapo unasugua gaga, lakini mbona hajawahi kupata hizo zali?
Kila siku nashinda asubuhi.
Acheni mambo ya fikira potofu na kijinga. Hivi kugonga halafu wale inaonekana ni wake za watu. Hivi unafikiri kama wenye wake zao wangejua mimi ningekuwa katika hali gani? Si ningekuwa hata jela au wangeniua?
Hapo kwenye wake za watu kama umevunja rekodi.
Hii ni fundi, hii mtu iko vizuri. Hii mkono hii.
Eh.
Hii ni fundi.
Hapo kama umevunja rekodi. Hapo kabisa. We kiboko.
Leo ni leo, msema kesho ni mwongo. Sasa ama zenu ama zetu.
Mnizani kuwa mnaweza mkatukimbia na mkatuacha. Nyamafu nyinyi.
Mama Rukundo, Mama Rukundo, sasa unafanya nini sasa Mama Rukundo? Mabegi unapeleka wapi sasa? Jioni yote hii unatoa mabegi halafu naona kama umefura. Nini tatizo?
Sikia Manji, nimechoka na aibu unaweza nitia katika kijiji hiki. Hivi wewe ni mwanaume gani usiyeridhika lakini? Au labda ni nini unakosa kwangu mpaka unaenda kuwa malaya kiasi hicho?
Mama Rukundo mimi?
Pambana.
Simlisahau kuwa kwamba mbio za sakafuni zinaishia ukingoni. Leo tumewakamata sasa.
Hii pambana hii. Hii ni kusema sisi tunakosa gani?
Wewe unasema huna kosa.
Eti jamani, eti jamani, eti jamani. Kwani waungwana basi. Kwani kutoa sisi tu taarifa jamani kwenu ndio imekuwa mtanange kiasi hiki?
Nilishakwambia Mama Rukundo, haya mambo ona sasa. Haya mambo hayana ukweli bwana. Mbona unataka kuna nini? Usifanye hivyo sasa. Hebu ngoja basi Mama Rukundo.
Niachie bana.
Ngoja basi. Unajua unapofanya hivi unakosea. Haya mambo nilishakwambia hayana ukweli wowote. Kwa nini unataka kugunani kuchukulia manane?
Endelea na hao kwako waliokuwa bora kuliko mimi. Sio ulijiita wewe Mr. Gonga Gonga? Endelea.
Kundo, haya ni
Sasa sikilizeni, hamwezi kutuletea za mtu anayegonga watu wake zetu hapa kijijini, afu nyewe mkachukulia kirahisi. Ndoho wonobo pumbavu.
Wajinga wakubwa nyinyi.
Ngoja kwanza basi.
Niachie bana, niende.
Haya ni maneno tu ya mtaani Mama Rukundo. Usiniache mpweke bana. Sikia basi mke wangu na Nira Azizi.
Endelea na hao waliokuwa bora kwako kuliko mimi. Hebu niache.
Mama Rukundo, Mama Rukundo.
Endelea na hao hao.
Ujinga huo.
Gonga gonga. Yaani hawa siku hizi siku hizi
Siku tatu. Tatu tu. Unobo pumbavu.
Sasa eti jamani, mimi naitwa Mwanji. Ili jina la Nanira nani? Hebu rudi basi.
Mimi jina langu naitwa Mwanji, hata mtoto anajua mimi naitwa Mwanji. Na sasa ukinina nini nitakuwa sikufuati. Nakwambia nitaingiza mademu sasa humu ndani, nitakuwa nabadilisha tu kama nani, kama ndara za kwenda machooni. Eti nani we nyumba unamtazama tu Mama Rukundo ana nani anaenda, wewe upo tu. Unashindwa tu kuzungumza chochote juu ya Mama Rukundo. Nitakaa na wewe humu ndani vipi peke yangu? Sasa ngoja sasa. Sasa wewe Mama Rukundo naona sasa unataka kucheza na nani? Na hisia zangu. Mama Rukundo, ngoja basi tuzungumze sasa.
Ma. Hii vipi? Wewe vitu vibaya hivi. Unabananishwa bananishwa ukutani na wewe umekubali. Acha kuniangalia sura ngumu na mdanganya mtoto wa watu. Haya ndio utaratibu gani huu?
Kwani hapa tulipo tunafanya nini?
Mapenzi mnasogeleana. Kitu kibaya unachotaka kukifanya kwa mtoto wa watu, wewe sio muoaji.
Mbona unataka kunitia aibu blaza wangu na wewe?
Sio kukutia aibu, wewe ni shetani khabithi la amali maaluni mkubwa khayuni. Umeelewa? Huyo muongo anakudanganya wewe. Wewe ngoja nikupe siri, hao mabrazameni hao walifu hao. Akiwa anakutongoza kama hapo anakununulia chips yai. Ukipata mimba tu huyo anaanza kukununulia viguu ya kuku, matembele. Ukimuuliza vipi anakuambia tembele linaongeza damu. Ni muongo. Unadanganywa. Achana naye. Shari. Ndio haribifu.
Zumbwe. Ukweli safari hii rafiki yangu tumeingia ya kike.
Na hakika kweli.
Tabia yetu hii ya kutokuwa na kifua tukisikia jambo leo nataka kugharimu maisha yetu. Huwezi amini kipigo nilichokipata rafiki yangu. Oh babalai. Sio poa kabisa.
Lakini wewe ndugu yangu wewe umezidi. Wewe? Yaani wewe japokuwa yani mimi mbea mwenzako ila wewe umezidi, punguza.
Ila huo ni ukweli rafiki yangu.
Ehe, ila yote 9 10. Wale jamaa makatili.
Haswa?
Tena makatili kweli. Na tusipokuwa waangalifu, tukawatafuta hawa jamaa, eta jamaa huyu jamaa huyu.
Mimi niliamini huyu jamaa ni hatari, na wake zenu kapita, maana amepita na mtoto mmoja hapa nyuma, mtoto mkali mwenye mashauzi yake, ila kwa jamaa kapita kiulaini kama kibogoyo kutafuna maini vile.
Mtoto gani?
Kuna mtoto cheupe hapa, yule cheupe cheupe yule.
Nyamizi, hivi kosa langu ni lipi linalosababisha mpaka wewe kunihukumu kiasi hiki? Au nina mapungufu gani? Niambie japo mapungufu yangu, huenda nikajirekebisha.
Sumbu, Mimi sijaona mapungufu yoyote kwako, maana na kila sababu ya kuitwa mume wa mtu.
Lakini usiniambie kwamba hutaki kuwa na mimi. Tafadhali.
Ndio Sumbwe, siwezi kuwa na wewe, maana mimi ni mke wa mtu.
Hilo nalifahamu Nyamizi, maana mwanamke mrembo kama wewe kukosa changamoto za wanaume tena wenye kujitambua ni sawa na jua kuchomoza magharibi na kuzamia mashariki pabila amri ya Muumba.
Sumbwe, kweli wewe ni changamoto unayezidi kuichanganya akili yangu kwa maneno yaliyojaa kila aina ya ladha ambazo zinaweza kumnasa mwanamke yeyote. Hivi nikiendelea kusikiliza maneno yako naweza kupoteza sana matendo yako. Tafadhali naomba nielewe.
Nyamizi, tambua mimi ni mwanadamu, nina moyo, sina jiwe, na nina haki ya kupenda na kupendwa pia.